Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad, jambo la mwanzo na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, kwani ndilo jambo au ndiyo sababu ya kuwepo viumbe hasa wanadamu na majini katika uso wa dunia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Khutuba yetu ya leo inasema al-aqlu rizqu minar rahmani, akili ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa riziki tunaruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na riziki ziko nyingi, basi akili ni sehemu ya riziki ambayo hakuna yeyote anayeruzuku riziki hiyo isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia sifa ya riziki, Allahu yarzuqu liman yasha, Allah anampa riziki amtakaye, tena ikawa bighairi hisabin, pasi na kudhaniwa. Akili. Qala ahadun min alhukamai, alipata kusema mmoja wa watu wenye hikma, al-aqlu rizqun min arrahmani ya zumala wa laysa kullu alladhi yahya min al-uqala annasu aktharu fi hadhi duna adada bil-i'tibari walakin qalla man aqala. Jamaa, akili ni riziki miongoni mwa riziki ambazo anazitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kila mtu unayemuona wewe katika macho yako kwamba ana sifa za watu wenye akili. Si kila anayeishi duniani yuko hai, anayepumua atakuwa ni miongoni mwa wenye akili. Kwa nini? Kwa sababu Allah anatoa riziki kwa mtakaye. Kama vile kuna watu wamepewa ilmu na kuna wengine hawajapewa ilmu, tena kwa kufanya jitihada na kuto kufanya jitihada. Kuna mtu anasoma anafanya jitihada lakini ilmu hajaipata. Kama vile ambavyo tunazunguka masokoni na miji mbalimbali kufanya kazi kwa niaba ya kutafuta maisha yaliyo mazuri, pamoja na jitihada kubwa, kuna ambao hawajatoboa, lakini kuna wengine hawana jitihada za kihivyo, lakini wametoboa maisha. Unahamisha hali hiyo kuja katika akili. Kuna watu wana akili nzuri na kuna watu hawajaruzukiwa akili. Japo anawezekana akawa yeye ni mvaaji mzuri, ni mtembeaji mzuri, lakini ukimpima katika vitendo vyake, ukimpima katika maneno yake, unagundua kabisa huyu ni katika watu ambao wamenyimwa riziki ya akili. Asema annasu aktharu fi hadhi duna adada. Wewe unaona watu ni wengi kwa idadi tu duniani, walakin qalla man aqala, lakini ni wachache wenye akili. Kwa nini ni wachache wenye akili? Amenukulu Tirmidhi katika kitabu chake hadithi kutoka kwa Shaddad ibn Ausi, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkayisu Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi. Hadithi hii yatosha kujua nani mwenye akili na yupi asiyekuwa na akili. Mtume atuambia mtu mwenye akili ni yule ambaye ana kanuni ya kuikagua nafsi yake, ni yule ambaye anaifanyia mahesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na anayafanya matendo ambayo yatamsaidia baada ya kufa kwake. Tumesema huyu ndio alkayis alaqilu, mtu mwenye akili. Mtu ambaye hajaruzukiwa akili ni yule ambaye ndio alajizu. Man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye anafata matamanio ya nafsi yake. Kamuona binti mzuri na nyumbani kwake yupo mwanamke mzuri wa kwake wa ndoa, lakini nafsi inamwambia ende akampige mistari na akikubali amvushe geto, si kuoa. Man atba'a nafsahu hawaha ni yule mtu mpumbavu. Kiswahili sasa tuelewane vizuri, mtu mpumbavu, mjinga, asiyekuwa na akili ni yule ambaye nafsi yake inapomuelekeza ndivyo anavyofuata, huko ndiko atakafuata. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad. Ikiwa ni pato la halali au njia za kupata kipato chake cha halali anazo, hatoridhika na hizo njia, bali nafsi yake itamtuma mpaka ende akachupe mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuchuma pato lake. Man atba'a nafsahu hawaha, kisha watamanna ala Allahi. Angalia mtu huyu ambaye hajaruzukiwa akili, neema ya akili, pamoja na kufata matamanio ya nafsi yake, eti anategemea kwa Allah atapata kheri, anategemea atapata kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo yule ambaye kuswali yeye hataki kuswali, kisha akawatukana wasioswali, akasema ninyi mnaoswali na sisi tusioswali, ninyi mnaoswali mnatushinda nini sisi? Halafu huyu mtu akifa anategemea apate pepo. Alaajizu, mtu ambaye hana akili. Kuna mtu anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mambo mema kama Allah alivyosema, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Al hii ni wanasema wenyewe al-istighraqul jinsi, kwamba waf'alu kullal khairi la'allakum tuflihun. Allah sema fanyeni kila jambo lenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, la raiba, mtakapofanya mtafaulu. Sasa kuna mtu anafanya kila jambo la kheri lenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umetosheka na kusali tu, halafu eti unategemea wewe utakuwa naye sawa mtu huyu. Huwezi kuwa naye sawa mtu huyu hata siku moja. Yule ambaye anakwambia kaburini kuna adhabu, kwani wewe umeshakwenda ukaziona hizo adhabu? Huyu ni katika wale al-ajiz, ni katika wale watu wajinga wapumbavu. Utapata kumuuliza swali, kaburini kuna feni? Kaburini kuna modo? Kaburini kuna kiti? Kaburini kuna spray? Kuna perfume? Kuna marashi kaburini? Kuna godoro kaburini? Ikiwa vyote hivyo havipo, wewe wawezaje kusema kaburini kule hakuna adhabu? Wewe kama kuna adhabu umeshaikwenda ukarudi? Huyu ni katika watu ambao watamanna ala Allah, anafanya matendo ya hovyo duniani, halafu anategemea siku akifa atapata kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ajiz.
Akasema mshairi, wa minal ajaibi ujubun man huwa jahilun fi halihi ahuwa shaqiyun ahuwa saidu amishaqi yawma tawa ahuwa mutasaffilun au murtafi. Anasema miongoni mwa vitu vya ajabu sana ni ajabu kwa mtu ambaye yeye ni mjinga katika hali yake, yani yeye hajitambui ni mwema au ni mwovu. Mshairi anasema huyu ni mjinga kabisa. Kaifa yukhtamu umruhu au ruhuhu yauma tawa, kwamba hajui umri wake utamalizika vipi au roho yake siku ya kiyama atakuwa ni katika watu wa chini ama atakuwa ni katika watu wa juu, katika watu watakaopata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hii ni ajabu iliyo kubwa. Yani wewe hapo ulipo leo Muislamu, wewe hapo ulipo itakuwa ni ajabu eti hujijui, pamoja unafahamu matendo yako, pamoja kwamba unajua kila kitu ulichokifanya, alafu eti hujui siku ukifa utakuwa wapi, yani hujui. Mshairi anasema ni katika mambo ya ajabu kweli kabisa. Balil insanu ala nafsihi basira. Wewe unasubiri kwamba uhesabiwe na Allah, wewe mwenyewe ukiketi kule ndani si unajijua kabisa, mwenyewe unajifahamu matendo ambayo ushafanya, unajua. Unajua ulimfitini nani, unajua ulimdhulumu nani, unajua kama ulizini mke wa mtu, unajua. Unatambua kama ni ibada ngapi za fardhi zimekupita, unajua. Wewe unafahamu. Sasa ndio unajiuliza kichwani, leo kifo kinakukuta vop, ni kweli hujui mafikio yako? Huyatambui mafikio yako? Imamu al-Mujahid katika kitabu chake Bidayati wa Nihaya, juzuu ya kwanza, kurasa 228, anasema alfaqihu man yakhafu Allaha wa in qalla ilmuhu waljahilu man asa Allaha wa in kathura ilmuhu. Mtu mwerevu, mtu mwenye akili, mjuzi ni yule ambaye anamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in qalla ilmuhu, hata kama elimu yake ni chache kiasi gani, hata kama elimu yake itakuwa ndogo sana, akiwa amejipamba na sifa ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye mwenye akili na huyu ndiye mwanachuoni. Akasema waljahilu, na mtu mjinga mpumbavu, man asa Allaha wa in kathura ilmuhu, ni yule mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hata kama ana maelimu mingi. Na ndio akasema annasu aktharu fi hadhi duna adada, watu ni wengi katika hii dunia kwa mahesabu tu, ukiwatazama kwa idadi unaona watu wengi, lakini wachache wenye akili. Mtu kasoma, lakini ukimpima katika matendo mwenyewe unajiuliza vile yule alisoma kweli? Na hata kwenye vijiwe mitaani ndivyo tulivyo, ndio hali ilivyo. Kuna tukio, mtu atapiga tukio, sisi wenyewe kwenye kijiwe tunajua, yule kasoma yule, katika watu waliosoma yule atatoka yule. Kwa nini? Kwa sababu ya tukio alilolifanya. Na hapa si katika dini tu, unakwenda hata katika mamlaka za kidunia. Yaani kuna mtu kasoma, ana degree, sio, ana PhD, lakini mambo anayoyafanya hayafanani na elimu yake.
Sasa huyu anaingia, huyu tutamuingiza katika maneno ya Mujahid. Mtu mwenye akili, mtu msomi, mwenye elimu ni yule ambaye matendo yake yanaendana na elimu yake. Lakini ikiwa ana elimu kubwa, halafu matendo yake ni kinyume na elimu yake, kwa mujibu wa wanachuoni wetu huyu ni mjinga, mpumbavu. Mfano kidogo kidogo tu, leo kuna Waislamu, na hapo ukisema hapa wanaguswa watu wengi, unawagusa, unamkuta kwamba ni Muislamu, pengine tunamdhania ni katika Uislamu wenye kujitambua, anadai eti haki yatafutwa kwa hivyo anavyoona yeye, eti anaona haki yatafutwa kwa kushika mtutu, kwa kushika bunduki. Kumbe Muislamu mwenye akili na aliyesoma na elimu yake iendane na vitendo, atamsoma Mtume Muhammad. Mtume alidai vipi haki kati yake yeye na Makuraishi? Mtume mpaka kafikia wakati kakaa kizuizini miaka 3 vichochoroni. Wewe Mtanzania hujafikia hali hiyo bado. Unamwona mtu ana degree ya sheria anasema tutakinukisha. Huyu ni jahil. Unaweza ukaidai hiyo haki ukakosa haki na ukakosa amani katika kitu kimoja, ukapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Umekosa haki na unagongeshwa, ukitoka ndani unabeba paka au kinu, na ukifika mbele unasema umtue mtoto, kumbe sio mtoto, ni kinu. Akili. Ndio maana akasema kwamba msione watu hivi wanavaa matai, suti, ukajua na akili. Kuna watu wanapendeza kwa macho lakini ni wajinga, hawana akili. Na akili tujue ni riziki kutoka kwa nani? Na Allah anampa riziki ya mtakaye. Allahu yarzuqu man yasha, sio? Allah anampa riziki ya mtakaye. Hapa kidogo nimetaka sasa, kwa sababu ipo hii, nimetaka sasa ili ujumbe uvuke zaidi. Na nikikazia hapa, sisi Waislamu hatutaki kuwaunga mkono watu hawa. Mtume Muhammad ni kisa ambacho twasomewa, kenda Taif, kagongeshwa Mtume, kapigwa sawa sawa, mpaka Jibril kaja na malaika ambaye ni amewakilishwa katika milima, akiambiwa kwamba aseme anataka nini Allah afanye katika watu wa Taif, kama ni kukusanya milima ile wakanyage watu wa Taif. Lakini Mtume hakusema hivyo. Leo wewe tayari umeshazuka na no reform, no sijui nini, no reform. Sisi tunaongozwa na utaratibu alofundisha Bwana Mtume Muhammad. Maana yake hapa nawakumbusha wote kwa ujumla na wanasiasa kwamba tutulizane, tuwe na matumizi mazuri ya akili. Allah anasema afala taaqiluna, sio kwamba hamna akili. Inawezekana akili unayo, lakini matumizi ya akili unayo? Hapa kwenye matumizi ya akili ndio mtu leo, angalia wenzetu walimtoa sijui ni Mwai Kibaki sijui ni nani yule, wakafurahika, wameweka upinzani. Leo kiko wapi? Tujifunze tu kwa matukio ya watu wengine. Aliyekuwepo rais wao wakamuona hafai, anawagandamiza, wamemtoa. Haya, huyu aliyopo wameandamana, wamevamia mpaka bunge, wamekwenda kufanya vurugu. Nini? Akili, matumizi mazuri ya nini? Ya akili. Tunarudi sasa kwetu sisi katika matendo yetu ya kila siku. Kila unachokifanya kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, matumizi ya nini? Ya akili. Au unachokifanya kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, matumizi ya nini?
Ya akili. Kwa kumalizia, anasema kun fil hayati kaabirin sabili watruk waraaka kulla atharin jamilin fama nahnu fi dunya illa dhuyuf wama ala dhuyufi illa rahil. Kuwa katika hii dunia bwana kama mpita njia, msafiri tu, na hakikisha unafanya matendo yaliyo mazuri. Acha athari iliyo nzuri duniani, kwani sisi hatuna lolote katika hii dunia isipokuwa ni wasafiri tu. Sisi duniani ni wageni, na mgeni bwana hana lake isipokuwa ni kusafiri. Matumizi ya nini? Ya akili. Kwa mtu ambaye ana matumizi mazuri ya akili, ni lazima kila siku apekue nafsi yake, matendo yake anayoyafanya. Je, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili afanye marekebisho haraka kabla mauti hajamfika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.